Sijalewa. Sijalewa.
Nice.
Sijalewa.
Kichwa panzi.
Oh, shout out kwa vichwa panzi wote. Sawa, au sio? Naona mna rock wanangu mbili tu hivi.
Chini.
Sijalewa mwanangu, au sio? Ndo kwanza.
Iko katikati.
Na niambie mwanangu.
Boy Kitila, Kitila.
Baridi
Kwa kizingatiwe.
Ah, okay.
Baba akasema anaitwa Kitila. Hilo boy kata.
Yeah. Tumetoa hiyo, tumetoa.
Eh?
Yeah. La kuja Kitila sound kitoto sana.
Kitoto sana eh?
Kitila.
Unajua
Ndio maana Dogo Janja ni Janjaro baadaye.
Janjaro.
Ah, Janjaro.
Janjaro. Si uko MMB sasa hivi? Manzese Music baby.
Okay.
Yeah.
Madee hataki kabisa mambo ya kitoto kitoto.
Hataki, hataki, hataki.
Kitoto majina ya kitoto kule.
Kuweka majina marefu alafu hayana maana, hataki. Yeah.
Mzee baba, big time.
Da, mwanangu.
Karibu sana The Base mwanangu ya ITV, au sio?
Shukran sana mzee wangu, shukran sana.
Mi RAJBDIZO, unaitwa Rajab Dizo. Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Sammy John SJ Baby.
Unajua kwa nini nimetaka ujitambulishe mwenyewe?
Kwa nini?
Hebu msogelee DJ, mbona unaogopa? Bwana mwanangu, hebu ni zoom kwanza hizi rangi mbili hapo. Unajua kuna rangi fulani hivi za kibabe, umeona?
Ba, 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 ba.
Unaona hizo rangi hizo? Wewe hatari. Zina make headline mjini, zina trend kinoma noma hizo rangi.
Hatari, au sio?
Big time sana. Sasa mzee baba, karibu sana kwenye show.
Yeah. Shukran sana mzee.
Amani sana eh? Ngoma yako nimeiona.
Shukran sana. Shukrani.
Ngoma yako kali. Lakini kabla sijaendelea na wewe, au sio?
Shukran sana.
Ngoja nirudi kwa Kitila kwanza, afu narudi kwa wewe.
Yeah.
Mimi nimekupa intro tu kwanza, sasa
Haina no.
Yeah.
tutambulishane kwanza, au sio?
Yeah,
Sure, sure.
Kibabiloni.
Hata
Vipi mama?
umri kidogo.
kabla hujaendelea na kwa Kitila, mimi naanza naye.
Yeah, mwenzetu.
Answer.
Kitila hapa unamfahamu Tanasha Donna?
Ladies first.
Tanasha Donna. Da. Wewe unifanyie hivyo lakini.
Au unamfahamu Tanasha Donna hata kwenye kumuona katika mitandao ya kijamii na nini?
Da.
Tanasha yule mtoto kutoka 254.
Yuko wapi?
Unamfahamu humfahamu?
Yuko wapi?
Bado shemeji wa taifa eh.
Shemeji yetu. Kwa Mungu.
Ah.
Baza kashafanya vitu sasa
Yeah.
Unamfahamu?
hivi.
Yeah.
Na nyimbo yake unaifahamu?
Nyimbo yake naionaga.
Na unaionaga. Unamfahamu Hamisa Mobetto?
Yeah, namfahamu.
Nyimbo yake una nyimbo zake ametoa nyimbo kama tatu hivi na sasa hivi kuna hii boss sasa hivi inafanya vizuri.
Na Christian Bella Obama,
Sasa,
Ehe.
king of the best melodies.
yeah.
Kati yao wawili ukitaka collab utataka ukimbilie collab na nani?
Nyanyua sura mwana tukuone.
Unajua
Hataki tutalila hapa. Nyosha maelezo.
niende kuna ninyoke sasa.
Wewe sio niko wazi mbona? Mbona?
Yaani umepewa collab kati ya wadada wawili hawa hapa.
Natasha huyo hapo.
Namkubali sana nani? Hamisa.
Woyo, Madam Hero.
Mwana akaamua kuweka uzalendo kwanza, au sio? Oya, maujanja.
Nyumbani kwanza, nyumbani kwanza.
Maujanja kwanza, au sio?
Yeah.
Leo ni maujanja, maujanja time.
Maujanja time.
La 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 la.
Yes, au sio? Maujanja time, maujanja, maujanja wize. Kwenye account yetu ya Instagram, au sio? ITV The Base, kuna mwanadada anaitwa Janet Akida, yuko Kigamboni, akiwa na Catherine Lasuri wanaangalia show saizi.
Okay.
Swali moja kwa Tila, boy Tila, au sio?
Yeah.
Au boy tuliache bwana?
Kitila bana.
Kitila.
Ya Kitila, au sio? Mimi sema Tila mwanangu, au sio?
Yeah.
Big time. Janet anasema hivi, Janet Akida wa Kigamboni anasema kwa nini ulikuwa kwa Wolper before?
Yeah.
Au sio ndio alikuwa anakusimamia?
Yeah.
Alikuwa chini ya management.
Why ulitoka kwenye management saizi uko MMB? Yaani kwani mlishindwana nini yani? Mlikuwa wapi? Kwani yani kwa nini transfer? Kwa nini hujaamua kusimama pale muda mrefu kwenye management hiyo?
Opa alifeli wapi?
Alifeli wapi yani?
Unajua kwanza kabla ya yote mimi MMB ilikuwa ni ndoto zangu kwanza. Cha kwanza kabla ya kusimamiwa na Wolper.
Okay.
Yaani hata kama nimepita kwenye mipango ya Wolper, lakini kikubwa zaidi kabisa ilikuwa ni MMB. Kwa hiyo ukimzungumzia Wolper, unaona, na yeye pia sio kwamba haezi, anaweza, ila kwa nafasi ambayo mimi nilionaye ni tofauti kabisa na yeye sehemu aliposimama.
Yeah. Okay.
Mimi nimesimama mlimani, yeye yupo chini ya mlima. Kwa hiyo mimi naona mbali kuliko anapoona.
Wewe kijana.
Yeah.
Mbona maneno yako makali sana?
Hamna, sio wakati.
Uliondoka wakati unaondoka katika management ya Wolper, uliondoka bila tafrani zozote ama kulikuwa kuna tafrani? Maana wewe kuwa mlimani alafu yeye yuko chini kidogo, kuna mushkeli hapo.
Yeye yuko chini.
Yeah, unajua kwa sababu gani?
Aha.
Mimi na aso, na katika kuaso kwangu pia naangalia changamoto gani nazipata kutoka kwake na kutoka kwangu. Amenizidi asilimia ngapi?
Katika aso zangu. Kwa sababu kufikia hapo sio kwamba ni mimi tu nilijitolea kwamba niende, hapana. Ni sister alisema bana MM kwa sababu yeye ni shoga yake.
Lina Toto.
Yeah, na tukasema
Lina Toto ndo nani kwa? Mbona mmeniacha hapo?
Ah, Lina Toto mjui?
Ndo nani kwanza? Huyu ndo nani?
Huyo ni ndugu yangu.
Ndo alikuwa anakusimamia wewe.
Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa.
Bwa shemeji.
Shemeji kwa nani tena? Mbona mnaniacha jamani? Eh? Shemeji kwa nani tena? Eh?
Nikunong'oneze?
Mnongoneze. Dogo Janja.
Unanong'onezwa rafiki yangu.
Ah, mimi kifua sina, friji yangu bovu. Haijalishi. Huo ndio ubaya, friji bovu. Kifua sina. Ah!
Kompresa tena.
Kwa hiyo Dogo Janja anahusika, ndo yule akusimamia sasa, si ndio?
Nani? Wolper.
Huyo Wolper sasa tumesema akakuweka kwa nanili hapo.
Ya, kwa sababu wenyewe si walikuwa ni marafiki, kwa hiyo ni kama vile kampani, sababu yeye anakaa Arusha, mimi nilipokuja kuna nilikuwa sasa mgeni.
Eh.
Kwa hiyo sasa hamna mwenyeji zaidi yake yeye, sasa nitafanyaje?
Mhm. Aha. Okay.
Ya, ndio ikawa hivyo. Lakini mimi katika ndoto zangu kabisa, yani maisha yangu yote nilikuwa nataka niasukume kwa MMB, kwa Madee. Na ndio mtu ambaye nilikuwa namuwaza tangia siku zote na miaka yote yani.
Ah. Okay.
Na ni kile nilichokuwa nakiwaza naamini ndio hicho kimekuwa.
Subiri. Kimekuwa that's a bless. Alafu umesema yule nani wake Dogo Janja, kwani alikuwa zamani au ndo mpya?
Ndo
Nani anasema hivyo? Huyu hapa.
Sami vipi? Umetuletea kitu gani?
Anaharibu mambo.
Unaambiwa, si ndio? Umeambiwa.
Sami umetuletea kitu gani?
Nimewaletea video yangu kali sana.
Okay.
Bonge moja la video.
Bonge moja la video. Tuambie inahusiana na nini hasa?
Video inahusiana na sasa hapo sinazungumzia wimbo sasa.
Ai, ndio tunataka kwa sababu tunataka tukautazame wimbo wako.
Ya, wimbo unaitwa Nakoki.
Na Koki.
Nakoki, yani si unajua.
Okay.
Video amefanya producer amefanya director GQ na producer anaitwa Slim Yankee, umeona.
Okay. Okay.
Maudhui ya nyimbo kabisa, nyimbo mapenzi, nazungumzia mapenzi, lakini mapenzi fulani yanakuwa kama mapenzi ya kigangster fulani hivi, unajua ile. Yaani kwamba ukisikiliza nyimbo kuna mistari fulani nakwambia jina lako tatu nishachora, twende wapi paki Corolla, kwa ajili yako shabuni bastola, mjinga ukishoboka na koki.
Ya kukoki au sio? Ya kukoki hiyo.
Wewe tena.
Yeah.
Mwanangu mkoki au sio?
Boy Kitila, tutambulishie video yako alafu tukatizame zote kwa pamoja.
Yeah.
Okay, naitwa Kitila, MMB, au sio? Video yangu leo tuende tukaitazame kwa mara ya kwanza kabisa, naitwa Umeniweza. Ni nyimbo kwanza yenye maudhui mazuri, afu na mistari konki. Kuna mistari utachukua hapa afu utanipigia baadaye, kuna mtu utamtumia.
Eh. Haina noma. Tuanze tukasikilize kwanza.